Naam, na mfanyabiashara kwa jina la Bruno Oguda Obodha ambaye ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa Portland Cement katika jimbo la Afrika Mashariki amefikishwa katika mahakama ya Mavoko Jumatatu hii kwa makosa 6 kuhusu madai ya ulaghai na kumiliki nyaraka bandia kwa lengo la kutekeleza utapeli. Oguda ambaye alikaa wikendi katika seli za kituo cha polisi cha Athi River baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi waliotoa agizo la mahakama la kukamatwa kwa kukosa kufika kotini Februari 14 mwaka huu kujibu mashtaka. Mnamo mwaka 2024 yapo madai ya matukio ya tarehe tofauti yanayomhusisha Bruno na kugushi nambari ya wanachama wa kampuni ya Blue Intake International ama Bluemec International Security, akidai kuwa ni cheti halisi cha ushirika cha sekta ya usalama ya ulinzi. Pili, alikuwa ni kubadilisha stakabadhi kwa nia ya kulaghai kinyume na kifungu cha 375 ba cha kanuni ya adhabu mnamo tarehe 11 mwaka 2024.
Before you now.
I've taken note of the charges as presented before court, and in my view, the terms of bond which I will grant, the accused person will be released on a bond of 5 million Kenya shillings, plus one surety for a similar amount. He may also have an alternative cash bail of Kenya shillings 2 million, Kenya shillings 2 million, plus one credible contact person. Those are the directions. As it stands now, the matter will be mentioned before the trial court on the 29th of April, 2025.